Natamani sana umma wa Tanzania ufahamu vizuri, wakati tukilia kuhusu shida ya maji inayokumba wamama kwenye vijiji 17 tunavyoongea, ni kwamba wamama hawa hawana chanzo kingine chochote cha maji. Hawa mama hawajawahi kuona maji ya bomba tangu uhuru, na hawana sehemu nyingine ya kwenda kutafuta maji. Bwawa hili kama halina maji, wanawake wanahangaika kweli kweli, hawana maji ya kupika chakula, sio ya mifugo tu. Tukiongea tatizo hapa la maji, tunaongea tatizo la ukweli. Kwa kwanza, kutoka moyoni niwape poleni sana wakina mama, poleni sana sana. Tulipita wiki mbili zilizopita tukazunguka kwenda kwenye bwawa, tulianzia Monduli juu, tukashuka kwenye bwawa kwenda kwenye ofisi yetu ya mradi mkubwa wa maji, tukakaa na viongozi pale, tuliona hali ilivyokuwa, na hali kweli inasikitisha. Wilaya Monduli ina changamoto ya miaka mingi ya maji, mnafahamu sana, wote mnafahamu historia. Na kipindi hiki nimesema, nimekaa hapa nikakumbuka, Mungu atuongoze, kwa sababu injinia wa mkoa wa Makaidi alikuwa injinia wa wilaya miaka ile wakati tunatoa maji Ngaramtoni miaka 20 na iliyopita. Leo ndio injinia wa mkoa, lakini tuna injinia hodari sana wa wilaya Msaki. Tuwatumie combination hii vizuri, tuhakikishe tunapata maji ya uhakika Monduli. Sasa hapa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumeomba maji yale makubwa kutoka mradi mkubwa wa maji kutoka Arusha ya vijiji 13, mradi ule wa bilioni 21 ambao tuliusaini kwenye kijiji cha Nanja pale mbele ya kila mtu. Ile ndio suluhu yetu ya kudumu ya maji huku, kwa sababu hatuwezi kutegemea mabwawa kila siku. Tunaelewa changamoto, lakini naomba leo kwa msisitizo niombe serikali kwamba tutaendelea kutumia maboza, lakini hii sio suluhu ya kudumu. Suluhu ya kudumu ni miradi hii ambayo mmekuja kusaini, ambayo Mama Samia ameruhusu. Mmetuambia kila siku wataalamu, mmepanga mabomba, mwingie mkataba na kampuni zile za mabomba wanaotoa mabomba, lakini wananchi bado hawajaona. Na tukiendelea kusubiri, tunasubiri mpaka lini? Mvua hatuzioni. Mradi ule tulisema utaisha ndani ya miezi 24. Sasa tunaomba tutumie mkutano huu, kwa kweli tutumie mkutano huu kuikumbusha serikali. Tunafahamu sana juhudi na uchapaji kazi wa waziri wetu Aweso. Kwanza ndo kinara ambaye kila saa tukimsumbua simu anapokea, iwe ya nani saa yote. Amenisaidia sana Aweso kama ndugu yangu, kama kaka yangu. Amenipokelea simu kwenye shida zangu zote za maji ya Monduli. Na ndio amekuwa champion kwa kweli kumkumbushia Mama Samia mpaka tunafika hapa. Kwa kweli namshukuru sana Mheshimiwa Aweso. Lakini naomba kwa kweli tutumie hadhara hii kuikumbusha serikali, kumkumbusha Mheshimiwa Waziri Aweso kwamba kwa kweli changamoto hii ya ile eneo ya vijiji vyetu 17 hapa ni kweli ni mbaya sana.
Ndugu zangu, mimi leo nina furaha kubwa. Pamoja na dhiki tunayo ya maji, lakini hii lazima tumshukuru, tumfurahie na kumpenda rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya na kujali wananchi wake. Kila mwana Monduli lazima ajivunie kuwa Monduli. Shida hizi za katikati hapa zisitufanye tukate tamaa, kwa sababu serikali ipo kwa ajili ya wananchi, na hii ndiyo serikali ya wananchi kabisa. Bwawa lile siku ile wengine hatukulala, mbunge hakulala, Mheshimiwa Waziri Aweso hakulala, lakini pia nina uhakika na viongozi wakubwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Makamu wa Rais, Mheshimiwa Rais mwenyewe. Ndio maana zikatoka pesa zile just kwa muda huo huo kwa ajili ya kusaidia lile bwawa. Na huu mradi wa bilioni 20.3 wa vijiji 13 tayari umeshaanza. Mheshimiwa Mbunge, naomba nikuhakikishie nitafuatilia kwa Mheshimiwa Waziri ili kusudi hii kazi ianze. Najua mabomba mengine tayari yameshafika tayari, lakini lazima tuanze sasa kupata mabomba ya kuchimba ambayo ni kwa ajili ya kutoka mjini mpaka hapa, ili kuhakikisha kwamba wananchi hawa sasa waanze kufanya kazi nyingine bila kuwa na wasiwasi kwamba maji kutakuwa kuna chochote, kwamba maji hayatakuwa hayapo, kwamba yawepo maji muda wowote, saa 8 ya usiku mtu anakuja kuchota maji. Hili Mheshimiwa Diwani, ninaomba uendelee kuwasisitiza wananchi wawe na subira katika wakati huu, mjitokeze kwa wingi kushiriki kwenye shughuli zote za serikali.
Na kijiji hiki cha Mti Mmoja ni kijiji mojawapo kilichokumbwa na adha hii ya ukame. Serikali imeamua kuchukua hatua za dharura ili kukabiliana na jambo hili, na imeweza kutupatia Kiasi cha shilingi milioni 255 kwa ajili ya kuvipatia vijiji 17 vya wilaya ya Monduli ambavyo havina huduma rasmi ya maji na vimekumbwa na adha kubwa ya ukame. Hiyo ni hatua ya dharura katika kukabiliana na changamoto hiyo. Sasa hivi tunachimba visima vitano katika vijiji vitano, ambavyo vijiji hivyo ni mojawapo vijiji 17 ambavyo havina huduma ya maji rasmi, ambavyo vijiji hivyo ni Tukus, na tayari tumeshachimba kisima, tumepata maji mengi ya kutosha na tayari tunajengea miundombinu sasa hivi. Kijiji kingine ni Kilimatinde, tumepata maji na sasa hivi tunaendelea kujenga miundombinu. Kijiji cha Engorika, Lorera na Noldonyo bado mashine ziko maeneo ya site zinaendelea kuchimba. Tuna mradi wetu mkubwa wa maji unaotoka jiji la Arusha kuja vijiji 13 ikiwepo kijiji cha Mti Mmoja. Mkandarasi yuko katika eneo la ujenzi, anaendelea na ujenzi, na tayari tumeshafanya majadiliano na kiwanda cha Pipe Industry ambapo tutaingia makubaliano ya pande zote tatu. Kiwanda kile cha Pipe Industry kimesharidhia kutupa mabomba yote kilomita 48 kwa ajili ya huu mradi.
Kwenye hela hizi za dharura milioni 255 tunanufaika vijiji vitatu kati ya vijiji vinne, kwa sababu Lendikinya tuna mradi wa bomba pale, lakini tunaomba, nilishamuomba injinia wa mkoa, lakini nikakuomba injinia wa wilaya kwamba ongezeni utendaji kwenye mradi huo wa maji wa Lendikinya, kwa sababu badala ya kutupangia siku moja basi mpange siku 4 kwa wiki ndio wananchi wanufaike, kwa sababu nusu ya kijiji cha Arkaria na nusu ya kijiji cha Arkatan wanategemea maji ya kijiji ambayo ya bomba ya Lendikinya. Leo umetuletea milioni 255 kama injinia wetu alipotuambia hapa. Amesema kwamba kwenye vijiji 17 ambaye ni wanufaika wa milioni 255 kwa sababu walipata janga hili la ukame, zaidi ya vitongoji 70, na kwenye vijiji hivyo 17 ina maana kwamba kuna wananchi sio chini ya 40,000 60,000. Kwa hiyo tunawashukuruni sana viongozi wetu, hamjalala kwa ajili yetu, hongereni sana. Tatizo hili la maji litaisha endapo mradi ule mkubwa itaenda kumalizika. Niwaombe, tunakuomba serikali, tunamuomba Mheshimiwa Rais, tunaomba viongozi wetu wawakilishi, kilio hii ya wananchi ni kilio ya muda mrefu. Tunaamini serikali imefanya makubwa sana na itaendelea kufanya makubwa. Naamini kwamba ili kilio hii ya dharura tukiletewa hiyo maji ya bilioni 27, bilioni 20 ambayo inafikia kwenye kata yetu alafu inakuja kusambaa kwenda vijiji vingine, naamini kwamba ndio itakuja kututolea matatizo haya ya maji yanayojirudia kila siku.
Ukame ulipoanza wiki ya pili au ya tatu leo, sisi ndio tumeanza kuja na boza 2 mpaka 3 na hatujatembea barabarani mheshimiwa. Tumeingia vijijini ndani kwa ndani kuwapelekea maji wananchi, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba wananchi wanatuombea dua. Hakuna kitu muhimu kama watuombee dua. Lakini namshukuru sana Mheshimiwa Waziri baada ya kuongea naye kwamba tuna matatizo ya kupata maji kwa ajili ya kuchota hapa Duka Bovu. Mheshimiwa Makaidi na Mheshimiwa Msaki tukakutana nao, na Mheshimiwa Waziri alimtuma mkurugenzi, tukakaa nao na tukasema kwamba sasa tuongezewe maji kwa sababu maji yanatoka Arusha yanapelekwa Ngaramtoni kusukuma mpaka huku ilikuwa ni madogo. Lakini naamini sasa kwamba itakuwa imesuluhishwa, na kama kweli itakuwa hivyo basi boza zitakuwa zipo pale, tunaweza kuwasaidia kwa hapa mpaka siku Mwenyezi Mungu. Tumuombe Mungu sana lakini kwamba atuletee mvua za kheri. Mvua zikija hakuna mtu atalalamika, kwa sababu mvua ndiyo uhai pia. Tungeweza kuongeza hizi mabwawa kwa sababu inapokuwa mvua imekatika inakuwa inachukua muda mkubwa sana, na hizi mabwawa pia zinaharibika sana. Kuna zingine haziwezi kukarabatiwa. Kwa hiyo zikiwa zimeshatengenezwa zaidi inaweza kusaidia wananchi, wanyama, kwa sababu ukienda sasa hivi kwenye bwawa maji yaliyoko pale ni matope, hata ng'ombe hawezi kunywa, binadamu hawezi kunywa. Na wakati ipo maji wanatumia wanyama na binadamu, ambayo inanisikitisha pia kwamba maji yale yale mazuri lakini yanageuka machafu kwa ajili ya wanyama wanapokuwa wamewekwa pale. Kwa hiyo ingetengenezwa jambo zuri sana. Naomba mheshimiwa, kama nitakuwa nimekosea mtanisamehe, lakini kama itawezekana ikitengenezwa Bwawa iwe la binadamu na iwe la wanyama, likiwa zinatengwa kwa vizuri sana, naweza tukawa tumeshirikiana vizuri sana.